Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mzunguko wa tano ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, hususan katika nchi ya Ivory Coast sambamba na nchi ya Tanzania. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas, ambapo mchezo huu ni mchezo wa kundi B ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2024 majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini ni saa 2 usiku kwa pale nchini Ivory Coast, ambapo mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Stade Felix Houphouët, ambapo kwa upande mwingine ni mchezo ambao Simba wanahitaji kupata ushindi ama kutoa sare ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa Simba Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas? Like video yetu, alafu tuende kwenye comment section hapo chini katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Fahamu Simba wapo katika kundi B, kundi ambalo linaongozwa na ASEC Mimosas ambao wao wamecheza mechi 4 wakishinda mechi 10. Tayari ASEC Mimosas wamefuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mnyama Simba yupo katika nafasi ya pili katika mechi zake 4 ambazo wamecheza ana alama 5. Lakini nafasi ya tatu ni Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, katika mechi zake 4 ambazo wamecheza ana alama 4. Nafasi ya 4 ni Wydad Casablanca, katika nafasi ya 4 katika mechi zake 4 ambazo wamecheza ana alama 3. Kwa hiyo mnyama Simba amesalia na mechi 2. Kila timu hapa katika kundi hili B wamesalia na mechi 2. Kwa hiyo Simba anahitaji kupata angalau alama 1 ama alama 3, kwa sababu mechi ya mwisho atakuja kumalizia katika dimba la Mkapa na anaweza kupata ushindi. Kwa hiyo Simba akipata alama 1 basi akija kushinda katika dimba la Mkapa atakuwa na alama 9 ambazo hakuna klabu ambayo itaweza kuzikutia. Kwa hiyo ndiyo maana mnyama Simba mechi hii atakwenda kucheza kufa na kupona. Na historia inaonyesha Simba sambamba na kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas katika historia wamekutana mara tatu. Katika mara tatu ambazo wamekutana hakuna mbabe kati ya Simba na ASEC Mimosas. Simba wameshinda michezo mmoja huku ASEC wakishinda mchezo mmoja na sare ukiwa ni mchezo mmoja. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mara ya 4. Je, swali linakuja, ni nani ambaye ataweza kuendeleza ubabe mbele ya mwenzake? Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha, raia wa Algeria, ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Aishi Manula. Fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe. Fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kusimama Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeruka. Huku center back namba 5 akienda kusimama Henock Inonga Baka Varane. Kiungo namba 6 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Babacar Sarr, huku inga namba 7 akienda kuanza mchezaji Luis Jose Miquissone. Kwa upande wa kiungo namba 8 ni Fabrice Luamba Ngoma. Namba 9 atakwenda kusimama Kibu Dennis. Namba 10 Saido Ntibazonkiza. 11 ni Mwamba Lusaka Clatous Chama. Kwa hiyo iko ndicho kikosi cha mnyama mbele ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas, ukiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024.